Yo, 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 what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media katika channel yako pendwa ya Elly Media. Sisi tunafanya kazi ya kuunlock zile information zote kali ambazo zimekuwa zikifanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Leo tunakuja kuunlock issue fulani hivi ambayo inamuhusu binti fulani hivi anaenda kwa jina la Anastasia Savel, lakini wengi tumekuwa tukimfahamu kwa jina ambalo amekuwa akitafutia ugali, wengi tunamfahamu kama Ebitoke. Tunafahamu kabisa kwamba Ebitoke ametoka kutoka mwaka 2016 ambapo alianzia Timamu TV akianza kufanya zile comedy na akina Mjeshi na akina Mkali Wenu, walikuwa wakifanya poa kabisa. Ni issue ambayo ameweza kuwatambulisha vizuri katika game na wamekuwa wakifanya mambo yao poa kabisa. Kitu ambacho kimekuja kumfanya Ebitoke endelee kuwa maarufu ni zile harakati ambazo Ebitoke amekuwa akizipiga katika mitandao ya kijamii. Tulianza kumuona Ebitoke akilol na Ben Pol na wakadai kwamba anataka afunge ndoa na Ben Pol, lakini ilikuja kugundulika baadaye kwamba ilikuwa ni kiki ambayo Ebitoke alikuwa anataka aingie kwenye ramani ya Bongo, yani alikuwa anahitaji aanze kuongelewa sana na watu tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya hapo tuliweza kumuona Ebitoke akiwa na mpenzi mpya ambaye ni Yusufu Mlela, lakini watu waliweza kuona mbali na kusema kwamba Ebitoke na Yusufu Mlela watakuwa wanatafuta kiki kwa sababu Yusufu Mlela kwenye game toka kitambo na nini, lakini ina maana amekosa msichana wa kudate naye tofauti na Ebitoke. Watu waliweza kwenda mbali na kusema ni kiki, lakini mwisho wa siku ilikuja ikaonekana kwamba Yusufu Mlela na Ebitoke walikuwa ni wapenzi kabisa na walikuwa wana malengo yao, kutokana kwamba Yusufu Mlela amekuwa akimpeleka Ebitoke katika madada tofauti tofauti wenye heshima, kina Shilole, kina Shabueti, na kumtambulisha kabisa kwamba huyu ndo mpenzi wangu ambaye nimeridhiana naye kabisa na Mungu akipenda naweza nikaja kufunga naye pingu za maisha. Sasa la kutokea lilitokea, Ebitoke alikuja kuvamia ile press conference ya Yusufu Mlela baada ya Yusufu Mlela kuonekana katika press conference akiwa na mwanamke ambaye tunamtambua kama Beyonce wa Tanzania. Kutokana na kwamba Ebitoke aliweza kuvamia ile press conference kwa sababu ya yule mwanamke ambaye kwa huo wakati alikuwa anatembea na Yusufu Mlela baada ya Yusufu Mlela kumwacha Ebitoke. Sasa yote yamepita na Ebitoke akamtongoza Diamond. Kama ukuona Ebitoke alichomwandikia Diamond kwa maana mpenda na kuwekea hapa mteja wangu au mtazamaji wangu ili usikose kukitazama. Ebitoke tuliweza kumuona akiwa na mpenzi mpya ambaye alikuja akamtambulisha kama Simko, lakini licha kumtambulisha kama Simko, wengi Simko wanamtambua kama ni mwanamuziki ambaye ni upcoming artist, na Watanzania wengi waliweza kwenda mbali na kusema kwamba anamtafutia kiki ndio dhati, na kusema kwamba huyu Simko anatafuta kiki kupitia kwa Ebitoke ili aone kama atatoboa katika muziki wake. Kilichotokea baada ya hapo alimtongoza Diamond na nini, lakini this time around Ebitoke ameenda kupima amejikuta yani ana ujauzito. Ina maana ndani ya mwili wa Ebitoke kinaishi kiumbe ambacho Mungu akipenda kinaweza kikaja kikatoka nje na kikaanza kuishi maisha mengine hapa duniani. Baada ya kugundulika kwamba ana mimba, Ebitoke alianza kuuliza maswali mengi tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii na yule ambaye kwamba Ebitoke ni mtu gani amekupa ujauzito, kwa sababu umekuwa ukionekana na wanaume tofauti tofauti ambao umekuwa ukitembea nao. Wengi waliweza kwenda mbali na kupiga kelele na kudai kwamba kwa sababu siku za nyuma alikuwa na Yusufu Mlela na ujauzito tayari ushaanza kuonekana, wakaweza kusema kwamba ni wa Yusufu Mlela, lakini alichokisema Ebitoke alisema Yusufu Mlela sio mwenye ujauzito wangu. Watu waliweza kwenda mbali na kwenda kumuuliza Yusufu Mlela kwamba Yusufu Mlela, vipi wewe ndio umempa Ebitoke ujauzito? Yusufu Mlela aliweza kukana kabisa hizo taarifa, na inasemekana Yusufu Mlela alipaniki sana baada ya kuulizwa kwamba yeye ndio mwenye huo ujauzito wa Ebitoke. Sasa Ebitoke mpaka sasa hivi bado hajataka kumtaja mtu ambaye amempa ujauzito, lakini this time around kabisa inaonekana na yeye mwenyewe amethibitisha kupitia katika zile Insta story kwamba sasa hivi ni mjamzito na ujauzito wake una miezi kama mitatu. Sasa leta wait and see tuone kwamba Ebitoke je, ataweza kumtaja yule mtu ambaye ameweza kumpa ujauzito au vipi, ataweza kuzaa na abaki kama single mama bila kumtaja yule mzee baba ambaye amempa ujauzito. Mimi najua na maoni, tunaekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakara.